Lunu suku tona esanga tona emanya munjale beni na ushi munjale beni loli twate boshashe o wayo sanga biline mboko maase wabani omi na babeli nile mochoko la ino bino bana bamolekelela mpaka ekolo bamanye ocho olinu ikenge bino na yana ikola shishita yoyo chuka.
Lakini problème tu moja ile kwa nakuya tulipisha franga kila siku inanisumbua sana na nikosha raha.
Mie kazi ya mafuta nina faida amo juu watoto wangu wanasoma, wanalala mzuri, na niliuzaka parcelle na niko tu na maisha yangu yenyewe na nirizisha na Mungu wangu.
Najua nalisha watoto, navika watoto na niko mjani, lakini ninalisha watoto, ninawavika na wasomesha.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye, miogo ilishakaribika hivi saa moya ndo ya mwisho sitaonekanaga tena mwa hii soko, shamba iliendaga na maji.
Ujambo ndugu mpendwa, na kukaribisha kuitizama pia kuitegea sikio kipindi chetu cha Mama na Jamii, ambapo kila kina mama atakuwa akijifasiria kwa ajili ya kazi yake, ubora na matatizo ambayo yanakuwa yakimkumba. Na kwa siku ya leo kama vile unavyoniona hapa, na tumetembelea wakina mama ambao wanakuwa wakichuruza ndani ya soko letu la Katanga, na vile vile mimi ni mtangazaji wako Anuarite Byamungu ambaye nakuletea kipindi hiki, na ngambo ya pili huko kwenye ufundi tuko naye kaka Abubakar Saidi ambaye ananifanya nionekane vizuri kama vile unavyoniona. Na kukumbusha tu kuwa ni kipindi Mama na Jamii ambapo nakuwa ukikitizama kwa mida kama na hizi, na vile vile tunakuwa na wengine wakina mama hapo ni wachuuzi nao vile vile, kila mama atakuwa akikuambia anachuuza nini na nini inamsaidia ndani ya maisha yake. Tunakuwa na umoja hapa karibu yangu, anaweza kujifahamisha.
Kwa hiyo naitwa kwa jina la Regina Lwa Mama President wa Kasoko yetu Katanga. Hivyo hivyo hapa tu mimi ni mchuruzi wa mikeke na kadhalika, dagaa, kabuchungu, vinginevyo vyote hiyo inaitwa tu ni mboga nani kavu, ndio hiyo hiyo nachuuza. Lakini tunataka baba, kaka, dada mtusaidie juu tuko nyuma sana sisi wachuuzi, tuko nyuma, tuko nyuma na kukosewa msaada kwa mikopo, tunakosewa msaada chakula juu ya jamii. Ndio tunaomba baba, kaka, dada mtusaidie, tuko nyuma. Hivyo hivyo hata nchi yetu ya Kongo mtusaidie. Kwa hiyo juu ya vita baba, tupendi hiyo, tunapenda maendeleo mbele, na hiyo maendeleo ndio itatumana kingine kinakuya, kingine kinakuya. Haya, asante.
Aya mama, sia malizana na wewe. Naona huko mchuruzi ndio, naona mikeke ya kukauka hapa, naona ndagaa ya kukauka nayo, sijui inakuwa inakusaidia ni namna gani ndani ya familia yako.
Ndani ya familia yangu inanisaidia juu niko natafuta ni changamoto ya watoto, narangaza kwa leo hii kama ni mili fry itasaidia watoto kwa kula.
Asante. Kama vile unatoka kumsikiliza, na kuwa na mwingine kina mama hapa pembeni yangu, na anaweza jifahamisha vile vile.
Kwa majina naitwa Asifiwe Neema, nachuruza ndagala na mikeke. Nataka mnisaidie buchuruzi yoyote, niko napenda mnisaidie buchuruzi yenye mimi napenda. Kwa niko mimi napenda buchuruzi ya mikeke na ndagala, napenda mnisaidie.
Na kipi wala kimesha kuzalia huu uchuruzi wako?
Uchuruzi wangu sijapata hata kitu chochote, lakini napenda nipate.
Haujapata hata kidogo? Yaani unataka kuniambia haikusaidia kukulisha mtoto, kama ni kujenga nyumba, parcel tangia ulia.
Jenga kanyumba kadogo, lakini napenda baniongezee. Kusomesha nasomeshaka na kujenga nishaje.
Uko na miaka ngapi mwa uchuruzi wako?
Niko na miaka 4.
Nakuwa na mwingine mama hapa naye hivyo hivyo atajifahamisha.
Kwa jina naitwa Moza Charlotte.
Pesa omba msaada kidogo kwenye muko mtusaidie juu tunaangamia sana na magumu ya huku kwetu Kongo. Magumu ya chakula, magumu ya makuta kuchuruza nayo, yani tunahangaika sana. Tunahitaji msaada kwenyu.
Uko na miaka ngapi ndani ya huu uchuruzi wako?
Miaka 10 na zaidi.
Kwa hiyo miaka ambayo unakuwa ukiendesha biashara vyako hivi, nini imesha kufanyizia?
Hakuna mama, ni kukula tu, ni kutafutia make watoto wakule tu basi. Akisema sema uze hata lupango wala hata kambuzi ufuge pale hakuna. Yani kwa ni kukula tu, kukula tu. Ndio tunaomba msaada kwenyu mtusaidie.
Asante. Na mkuwa na mwingine mama hapa naye atajifahamisha vile vile.
Jambo tena, kwa jina naitwa Masoka Anyesi. Naomba msaada wa chakula na vita, tunaomba njoo amani. Hatupendi fujo nchini Kongo. Napenda njoo maendeleo, juu tuendelee. Sisi ni wachuruzi, tunahangaikia tu watoto wapate chakula wakule.
Naitwa Mpendalalia. Nashukuru sana kwa kupata msaada wa leo kuongea na watu wazima. Napenda kuongeza juu ya maisha. Tuna maisha magumu sana. Maisha yako magumu, pesa hatuna, vyakula hatuna. Cha tatu tunalia sisi wachuruzi, kwa kuwa na 100,000 hapo hivyo napata matatizo sana, labda pata kuingililia munyumba unaumizwa sababu ya 100,000. Kwa hiyo tunaomba msaada, watusaidie. Tunapenda amani Mkongo, hatupendi vita na hatupendi ile hali ya kila saa mchuruzi pale anauawa kwa sababu ya uporaji wa watu. Uporaji unatusumbua sana na tunaumia sana sababu ya ubu vitu vidogo watu tunachuruza. Unaona mtu yuko na 100,000 na kia uawa juu ya 100,000, hiyo hiyo inatusumbua. Shukrani sana kwa kuongea kwa mchana wa leo.
Na baada ya ile kuuawa kwa mchuruzi kwa ajili ya pesa kidogo ambayo anakuwa nayo, kipi kia thamani ambacho kazi yako hii imeshakufanyizia?
Hakuna kupora, kuko mwingi sana. Tunaporewa sana wachuruzi.
Mnaporewa namna gani? Kujideplace au umo ndani ya soko?
Kumanyumba. Wanatuingililia usiku mumanyumba.
Yaani wizi inakuwa wingi.
Ndiyo.
Sijui unaweza omba nani shauri gani kwa raia au kwa serikali?
Sisi tunaomba watusaidie ulinzi ukuwe wingi. Na soko ya pili tunauza metalaje kila mwaka. Kila mwaka tunauza metalaje, na ni wakati tulikia jengewa hii soko kwa msaada wa serikali. Lakini kwa leo inakuwa kumwaka tunaombwa pesa sababu ya metalaje. Hivyo vingine vinatusumbua kwa sisi wachuruzi, sababu tunanyanyaswa haki yetu yenye tulikia jengewa na serikali kwa bure.
Aya mama, unaweza kujitambulisha na wewe?
Jambo jambo, kwa jina naitwa Ekyocheverina. Mimi ni mkaaji wa hapa Katanga Baraka. Kia muhimu kenye tunaozaomba, tunaomba batushushie amani kwa sababu maendeleo na amani inakosa sana. Cha pili, naomba baingetufanyia nguvu batushushie hospitali, batujengee hospitali kwa sababu magonjwa inatusumbua. Mahopitali hii yenye tuko nayo, kama hauna 20,000, 60,000, 100 hautapeleka mtoto kwa hospitali. Na hivyo viko vinatusumbua sana. Watoto wengi bako wanakufia manyumba. Na magumu iko mingi, njaa inatusumbua na ukosefu wa pesa inatusumbua. Hatujue tutaenda wapi. Tunalilia mtufanyie nguvu, mtupatie msaada. Tupate hospitali, tupate hospitali.
Asante sana mama. Tunakuwa na mwingine kina mama hapa naye atajifahamisha.
Ndiyo, mimi ni mchuruzi wa kabuchungu. Mie ni mama na Vindu Françoise, mama Msabe. Mie bene vinanisumbua sana mwa hii soko ya Katanga, sio siri. Kila siku bakipita tu miezi 5 banakia wanatuambia tunashinda kujua ya ajabu mpaka tutoe franga kwenye tunaikalaka.
Piko wenyewe wanatele makuta yenyewe bako natulomba. Ndio vile sisi tunakwazika sana. Ile tabia kwa wanakuwa kila miezi 5 wanakia tulomba franga musoko. Sisi tunaomba serikali na watu wenyewe wanahusika na kusaidia watu watusaidie sana juu ya kuwa naomba franga kila miezi 5 wanatulomba franga fasi ya kuikala. Tunaikala kujua ya ajabu. Tuliwaambia watusaidie tujenge nyumba. Bakakatala wali tusaidia kujenga nyumba, tusijenge manyumba. Na kila miezi 5 wanatulomba franga. Hiyo mwaka kwanza na nikwazaka tu sana. Njo shaba yangu ya kusema kwenye mikrofone hii.
Mama, usiende. Niko na swali moja tu. Ulisema mnalombewa franga. Mnalombewa franga namna gani? Taxe au na watu wengine?
Banatulomba kwanza taxe, banatulomba za meri, banatulomba na franga ya mapatante. Kwanza mimi niko na patante na niko na hygiene na niko na meri. Na banatulomba tena fasi ya kuikala kujua, fasi ya kuterekea, tuko tunalipa franga. Kweli vinawezekana? Na tunajua kama hii soko ilijengewa na serikali. Hiyo mwana tusumbua sana.
Asante mama, naona kabisa kila mmoja anatoka kujieleza magumu yake ambayo yanakuwa yakimkuta ndani ya soko na vile vile thamani ya kazi yake. Umegusia vile vyote ila hujaniambia thamani ya huu kazi yako.
Mimi kazi yangu mimi nachuruzaga kabuchungu, naleta masaki ya kabuchungu. Na mimi nachuruzaga na daga. Kwa hivi kabuchungu tulishafunga, tuchuruzi tena kabuchungu. Tuko tunachuruza njo daga. Unasikia? Lakini probleme tu moja ile kwa nakuwa tulipisha franga kila siku inanisumbua sana na nikosha raha.
Sasa hii kazi yako tofauti na yale yote unayosema hapo, kazi yako imeshakusaidia kipi ndani ya maisha yako?
Ndiyo kazi yangu ishanisaidia. Haiko hata siri. Juu niko na nyumba, siko mpangai tena. Lakini kuko wengine wene hawayapata kitu. Lakini wako na basumbua sana juu ya fasi. Bana wasumbua sana juu ya fasi. Mie kweli nishapata kitu. Juu nishakuwa na nyumba, niko na watoto. Wengine wote wenyewe hawayakuwa na kitu. Yafaa kwanza wasaidie kwanza nafasi. Tuko tunashinda kujua, hatuna hata nafasi ya kuikala, nafasi ya mzuri.
Shauri yako kwa kina mama wengine ambao wanakuwa hawatumiki?
Shauri yangu kwa mama wenyewe watumiki, wajikaze sana kwanza, sio kwa watu ya Kabuchungu. Tuko wa mama wa maendeleo. Tunakamataka Kabuchungu, tunapatia mtu kamata bumba hii. Kisha hii bumba ukifaidika nirudishie franga yangu, ukule tu ile faida. Njoo kazi yetu ene tunafanya kazi.
Yaani mna upendo. Sijui
Sisi tuna upendo mwingi sana tena sana. Lakini ene tu inawezekana tumutangaze hata kwa radio. Watu watuachie soko, tuko tunalema msoko mzuri na amani.
asa.
Kwa jina naitwa Kashindikiza. Ninamo kabisa katika kazi ya mafuta, nishasomesha watoto, majengo, niko nauza maparcel, kila kitu kimaendeleo. Kwa hiyo naipigia asante.
Aya mama, hatujarudi hapo ila tutarudilia hapo kama. Tunakuwa na mwingine mama hapa ataenda kujifahamisha naye.
Kwa jina naitwa Fatuma Ewengo.
Kwa jina naitwa Josephine Nitota.
Kwa jina naitwa Mwingi Kashindi.
Jina naitwa Byangwa Kapasa Tengeneza.
Kama vile unatoka kuwasikiliza pia kuwaona, hawa ni wakina mama ambao tutatumika nao emisio yetu ya siku ya leo ambayo inaitwa ni Mama na Jamii. Haya mama, umesema jina lako tumeshaisikia, ila utakwenda kutuambia ni kazi gani ambayo unakuwa ukitumika.
Niko mama commerçant wa mafuta, naendaka sebele na rangua nakuja sokoni ya Katanga. Kwa sasa hivi nakuwa na detaye mafuta yangu mpaka mwisho wa soko 18h njo natokaka msoko.
Unaweza tufahamisha ni kipi ambacho umeshafaidika ndani ya kazi yako hii ya uchuruzi wa mafuta?
Tayari nishaka faidika, nishakauza maparsele karibia 10. Depo nianze kazi ya mafuta, niko nasomesha watoto wangu kwa rasmi bila mwanaume mnyumba, mie peke tu.
Kama vile unatoka kumsikiliza mama huyo pia kumuona ni ambaye anakuonesha avantage ya kazi yake. Tunakuwa na mwingine mama hapo, unaweza kutufahamisha ni kipi ambacho kazi yako hii imeshakusaidia ndani ya maisha yako?
Kusaidia watoto masomo, kulisha watoto, kuvalisha watoto.
Wengine wanakuwa wanasema yule mwenye anachuruzaka aiza ana mume aiza hivi. Asa je, wewe una mume na unachuruza namna gani?
Mimi sina mme. Nishabakia mie peke, sina mme. Niko nachuruza, kusomesha watoto, kulisha watoto, ndio kazi yenye niko nayo.
Yaani kama naelewa mzuri, kazi yako hii ya uchuruzi wa mafuta ndiyo inakuweka.
Ndio kazi yangu kuanzia butoto mpaka hivi. Niko nachuruza mafuta tu.
Tunakuwa na mwingine mama naye hapa anaweza
Na mimi nachuruza mafuta, nalima, nasomesha watoto, nanunua parcelle, na sina mume, najibeba na watoto yangu, naoya watoto yangu.
kwa kazi ya mafuta au una kazi ingine ambayo una?
Ya kilimo, nalima tena shamba, ndo makazi mbili mimi natumika.
Mimi naweza nikasema kwamba kazi hii ya mafuta inanisaidia mengi sana, kwa sababu niliachwa na mume wangu, nasomesha watoto mpaka hivi waisha maliza masomo juu ya kazi hii ya mafuta, na wanavaa vizuri, wanakula ni juu ya mafuta. Nimeshanunua na maparsele na kujenga ni juu ya kazi ya mafuta.
Tunakuwa na mwingine mama hapa naye anaweza kukuambia umuhimu wa kazi yake.
Mie kazi ya mafuta nina faida amo juu watoto wangu wanasoma, wanalala mzuri na niliuzaka parcele na niko tu na maisha yangu yenyewe na nirizisha na Mungu wangu.
Kama vile unatoka kuwasikiliza pia kuwaona, hao ni wakina mama ambao naweza waita wamama shujaa, wamama ambao wanakuwa wakijitafutia wenyewe, wana make, yani kila kazi ambayo mwanaume anaweza kufanya awe wanaifanya kwa sababu wanajiamini na wanakuwa wanatumika kazi zao. Sijui mama, kunakuwa wale ambao wengine hawatumiki, wanafuga mikono, sijui unaweza kuwa na nini ya kuambia?
Wale kama watakuwa mwizi sijui kabisa. Wajikaze sana kutumika. Kila kazi inafaa, mlimo inafaa, uchuruzi inafaa.
Kunakuwa yule mwingine ambaye anasema mimi situmiki kwa sababu sina mtai, sina hiki, sina hiki, naye unaweza mwambia nini?
Aende hata kumlimo atapata, atasaidia watoto.
Sijui mama, naona unaweza waambia nini wale wakina mama ambao hawatumiki kwa ajili na gisi wao wanatumika, nao unaweza waambia nini?
Mimi naweza waambia kwanza waombe manani masauti kwa wengine gisi wanaweza tumikisha nabo baipate maisha mzuri. Njoo abana lolote. Banaishi tu vile vile tu.
Mama, pengine na wewe unaweza kuwa na pendekezo kuhusu wakina mama wengine wenzako, kwa sababu ni kuwasaidia nao kuwaonesha gisi ya kuchuruza.
Shauri ni kama na hili, kama hawana mtai waingie katika kazi ya kuchuuza mafuta. Wachuuza mafuta wana upendo, wanapana mitai, nao waingie katika kazi hii kwa kusaidia watoto.
Mnapana mtai namna gani? Aiza mna mkopo, aiza kwa sababu hapo sielewi vizuri.
Hatuna mkopo, lakini akiingia sokoni tutampa dumu ya mafuta, anachuuza, anafaidika 2000, anakulisha watoto, kisha anakuachia zako.
Mama, na wewe
Mimi naweza wapongeza tu, maisha ya leo ni kutafuta juu ukijiachilia watoto watahangaika. Yaani akuye tu saa vile gisi mwenzetu anakuya tutamsaidia tu vidoa mafuta na anafaidika ile demile na watoto wake wanakula.
sasa, kwa yule ambaye anakuwa akitegemea mume tu, anakuambia mimi siwezi churuza kwa sababu nina kila kitu, bwanangu ananiletea, sijui.
Sasa maisha ya leo haina kutegemea mme juu mme haujue riski ya kesho, akikufa utaishi aje na watoto. Maanake ajitahidi asivunjike zaidi na zaidi, aanze naye kutafuta.
Mama, narudi kwako ili uweze shauria wenzako wakina mama kuhusu biashara.
Haya. Jameni, nawashauria ya kwamba yule ambaye anajilea mikono aifungue kwa sasa hivi. Tusijiweke saa vile wakimbizi wenye kukatwa miguu na mikono. Halafu tuko katika mgini yetu ya Kongo, wamama waerevu wanatafutia watoto wao kuzidia hata waume zao. Na wenye kuwa na waume sasa hivi wanajitia wenyewe munyumba, watatafutia watoto wao ndani ya mioyo zao, wanaangamiza watoto wao. Kwa hiyo tujipe moyo, tuwe kipaumbele. Jameni, aksanti.
Kama vile unawaona hapa na kuwasikiliza, hawa ni wa kina mama ambao wanachuruza mafuta ya mawese, na nadhani hatutaishia hapo, utakuwa na wakina mama wengine ambao utakwenda kuwaona pia na kuwasikiliza inamfailia ndani ya maisha yake. Na kama unavyoniona hapa, na kuwa na wakina mama wengine wachuuzi wa makaa ambao kila kina mama atakuwa akijitambulisha na kukwambia jina yake na vile vile kukufahamisha maana ya kazi yake. Tunakuwa na mama mmoja hapa atakwenda kujifahamisha.
Jina langu naitwa Vumilia Machozi. Mimi ni mchuruzaji wa mkaa na nifaidia ndani ya nyumba yangu kwa kusaidia watoto masomo na vinginevyo na kukulisha watoto pia.
Kama vile unatoka kumsikiliza, tunakuwa na mwingine mkina mama naye anaweza akajifahamisha.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Maowa, nakwaka mchuruzi wa makaa, nakwaka inanifaidisha kwa kukomalisha watoto kusoma na kulisha na kuvalisha hivyo hivyo tu.
Naona unakuwa na makaa.
Niko nao hivi, niko msoko, niko nauzisha makala.
Tunakuwa na mwingine bibi hapa naye anaweza naye akajifahamisha.
Kwa jina langu naitwa Fitina Banza. Mimi kazi yangu ni mchuuzi wa mkaa. Naona huyu mchuuzi wa mkaa umenifaidisha sana juu nalisha watoto, navika watoto. Na niko mjani lakini ninalisha watoto, ninawavika na wasomesha.
Naona uko mama shujaa kabisa,
Sana, niko shujaa sana kwa kulisha watoto, kwa kutunza watoto, kwa hospitali, kwa kila kitu.
bila mume.
Sina mume.
Haya, mwingine mama naye anaweza kujifahamisha hapa.
Na mimi niko hapa nachuruza makala. Mimi ni mjane, lakini watoto wangu wanakula, wanavala, wanasoma bila na tatizo yoyote ile.
Yaani wote wanaishi kwa gharama yako.
Watoto 10 wote wanaishi kwa gharama yangu yote.
Mama na wewe?
Na mimi ni mchuruzaji wa makala. Sina bwana, niko nalisha watoto yangu kwa ile makala yangu. Banasoma, banavaa, magonjwa ni yote ni mie peke.
Sasa mama, kuna kuwa wale wa kina mama ambao wanalea mikono, wale wanakuwa wanalea mikono, mimi siwezi churuza, mimi siwezi hivi. Sijui unaweza waambia nini?
Wale wakina mama wanahangaika bure, ni wavivu, hawatafutie watoto. Watoto wameugua mwilo, na sisi tunachuuza kwa sababu ya kujitafutia watoto, hatuna wame.
Na sio hivyo tu, najua kuna kuwa yule ambaye kuna mume wake kuna kazi anaona mimi siwezi lea mikono, mimi mpaka tu nichuruze. Sijui inakuwa ni kwa ajili ya nini.
Ni kwa ajili ya kupandisha nyumba. Nyumba iwezi angalia ngambo moja, mpaka nyinyi wote wawili msaidiane, ndio mtalea watoto vizuri.
Shauri bibi ambao unaweza wapatia wale wakina mama, aiza nao wanaweza churuza, aiza kuangalia nao gisi ya kufanya.
Wale wa mama wasiofanya kazi ninawapatia ushauri waingie ndani ya uchuuzi wowote, unasaidia na unaelimisha kila mtu, sio kulea mikono au utapata chochote. Utakutana watoto kama we mama unalea mikono, watoto ndo wale unakutana wanaugua bwaki, watoto ndo wale wanashinda wanaokotana sokoni. Kumbe wao wa mama wao wanajisaidia kwa kazi ingine juu ya kusaidia nyumba zao ziimarike.
Aya, kama vile unatoka kumsikiliza mwingine mama huyu naye naone kona ni tekunya tekunya, anaambia mimi nina neno la kuongea.
Mimi naongea hivi kusema kata marangaza ba makala. Makala iko na mafua kwa ajili yetu. Juu ya nini? Wakati tunaingia msoko mtoto atalala njala. Najua amekuwa msoko benye atapata kila kitu atapata kutokea ili makala tunagusa. Na ndio maana makala iko na mafua sana. Ule mwana atumiki ndio liko naangasha nyumba yake na ile familia iko na uzala. Juu uko naangasha familia mama unakuwa mvivu. Baba hataweza kulisha familia kuvalisha mama kama pasa tebwe mama. Ndio maana kuna kuta vizazi mingi watoto wanafezeleka mili, bunyumba bukamatiki juu mama au kazi kimaisha kiakili.
Haya, unanikumbusha fasi pazuri ambapo unasikia wakina mama walikuwa wakilomba parite. Eske ndo hii au sio?
Ndio hiyo. Jua mama wengi kwa naambia dada tuchuruze, anakuambia hiyo maisha siwezi. Bwana ni wa nini? So ukiangalia nyumba yako naingia njaa iko tele. Mtoto uko naikala kunjirani, mjirani hayasonga mtoto hayakula. Mama mtoto akilia bugali kamata makofi anaweza kupiga mtoto, nampiga na ulimzalaka. Singemwachia mtumbu kama unaona maisha yako utaiweza. Maana baba tuja kutafuta baba naye pombe ni mingi. Watu watakula. Unaangamiza ile familia, we mama anosha ipenda kuitia yuli kusaidie.
Kwa hiyo unamwambia mwanamke mwenzako nini?
Namwambia jikaze tu.
Atafuta juu ya nini? Iko na mikono, iko na miguu, iko na macho ya kuona na kichwa na enee. Ajikaze, tafuta kisi mwingine mwanamke anatafutaka kimaisha.
Yaani akikia jiadere mnyie mnaweza kumpokea.
Tunaweza kumpokea, kazi yetu iko uhuru, kila mwenye yote anahitaji kuingia mkazi, iko tayari aingie.
Na msaada gani mnakuwa na yule ambaye anataka kuingia ndani ya kazi yenu?
Akitaka kuingia sasa wa masikini. Hata yeye utamuonyesha tu kisema ataanza kidogo kidogo na anaanza kuonyesha mvuma mkazi yake selu na kisa chetu amo. Na sisi tunamuonyesha hivi bana churuza hivi, bana tereka hivi. Akiingia mara pili mara tatu naye anaelewa ile kazi anaanza kutumika.
Wala mnakuwa na msaada kidogo kwa ajili ya yule anaweza sema mimi nataka kutumika ila sina hata franga ya kuanzia. Sijui mnaweza kuwa na kidogo ya
Hata na 5000 hatuna kitu, lakini hata na ile 5000 kana ileta tu. Na mimi mnisaidie kimawazo. Tutamsaidia kimawazo selu na gisi ashajionyesha ni mambo wetu wa kazi. Lakini kusema kunivaa msaada hatuna. Tunaingia na sehemu kazi kuonyesha hatuna, ume nyumba tusiachilie vile, tuendelee kusaidia kifamilia kimawazo. Ndio tuko tunajikaza kaza mkazi hivi. Hatujikaze sisi tuko na kitu, hatuna kitu kimaisha, lakini ni masikio tu nasikia na macho kuona, tunaangalia vya mbali ndio kusaidia kifamilia, tuko tunaisaidia kuleo. Mtoto anasoma, mtoto namtunzisha kwa hospitali, mtoto sabuni, mama mimi kichwa inaluma, mimi sitakula mboga hizi. Unajikaza selu uko mzazi, ujitupe tu angalia ile familia yote itarizika kwa unaemelea ile familia riziki.
Asante sana kama nakusikia vizuri. Mtazamaji wangu, naona hapa ndipo naweza tia fin ya kipindi chetu cha Mama na Jamii, ambapo tunakuwa tulianza na wakina mama wachuuzi wa mafuta na tunamalizia kwa wakina mama wachuuzi wa makaa. Labda tu kila umoja anaweza akajifahamisha tena jina lake.
Mimi naitwa Rehema Maoa.
Mimi naitwa Wamwanya Faida.
Mimi naitwa Vumilia Machozi.
Nafaidika kuwakuta wengine wakina mama hapa wanakuwa wakichuuza bunga. Kila kina mama atakuwa akijifahamisha jina lake na akikwambia ubora wa kazi yake na madhara ambayo yanakuwa yakimkuta ndani ya kazi yake. Tunaanzia kwa mama hapa pembeni yangu.
Mimi ni Jane Kitungano, nachuruza kaunga. Nachuruza kaunga ndo kazi yangu. Hiyo kazi inakuwaga na nifaa. Mnatoka chakula, mnatoka nguo, vile vile kila kitu kiko humu humu mwa kazi yangu. Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye miogo ilishakaribika hivi saa moya ndo ya mwisho sinaonekanaga tena mwa hii soko. Shamba iliendaga na maji
Unasema hautaonekanaka tena mwa hii soko namna gani? Fasi ya kurangulia inaisha au je?
ya kurangulia inaisha.
Sijui na kigozi nakuwa kwa bei ya ngapi?
Tuko tunatia vitatu 4000, sita 4000,
Asante sana.
2000.
Tunakuwa na mwingine mama hapa na anaweza kujifahamisha na kusema ubora wa kazi yake na kile kibaya ambacho kinakuwa kinamkuta ndani ya kazi yake.
Mimi naitwa kwa jina la Rosa Kizenga, niko mchuruzi wa bunga, na hii bunga njo yenye na kwa kinanisaidia kwa watoto, lakini hivi niko na masikitiko juu ya miogo kuzama, na jua miogo haibani hata sawa, sijui kama nitaanza kula nini na watoto. Hivi nashangaa sana, tutahangaika na watoto juu buchuruzi ya bunga njo yenye na kwa kinatufaidisha. Ndio hivyo.
Hivi unaweza kuwa na ombi gani?
Mie naweza kuwa naombi tupate msaada juu tuendelee na buchuruzi ya bunga.
Msaada namna gani wakati shamba ni huku, wakati vyote vinapatikana huku?
Msaada.
Juu kama naelewa zaidi, huku kwenu ndio ambapo watu wanakuwa wakikuja kurangulia bunga.
Msaada inaweza kuwa juu ya kuleta mamashini ya kutengeneza mtambala. Juu hii mtambala ndio yenye inatuzamisha sana huku. Na njo hiyo msaada njo yenye tunapenda juu tutaendelea na bunga. Hii msaada ikikuya ya mtambala ya kutengeneza mtambala.
Kwa jina naitwa Godelive Mwenemboka. Tunasema jua miogo kabisa. Mtambale nasumbua sana, yani mai nasumbua mashamba yote, yani inatikitia. Ni kungola tu, yani miongo ni kubeba na kungola. Na hii bunga, yani hatuna tena nafasi ya kurangulia bunga, na humu bunga ndo mulikuwa tunapata sabuni, tunapata mapile, batoto vile vile kuvala na kukula. Lakini kwa saa hii tushaanza kuya msoko, hatutapata nafasi ya kurangulia bunga. Tunashinda kuanza asubuhi mpaka majioni, tunapata kulima ndani ka benefisi tu kadogo tu. Lakini hakuna tena nani bunga ionekane. Yaani kia muhimu tungependa kabisa tuanze pata na sie tupate msaada kabisa, na tunaweza shukuru sana. Ndio hivyo.
Tunakuwa na mwingine kina mama hapa na anaweza kujifahamisha vile vile.
Kwa jina naitwa Mapendo Saleh, mimi ni mkaji hapa Katanga, tena ni mchuuzi wa unga kabisa. Ina maana sisi tuna shida sisi wakaji hapa Katanga. Huo mji, huo mto wa Mtambala unagharikisha sana chakula. Na kama chakula kikionekana, kwa kweli hata na sisi tutapata fursa ya kupata biashara. Ina maana hivyo biashara vyetu vya unga ndio maana tunapata angalau kidogo, tunasomesha watoto, tunapata kidogo ya sabuni na dagaa. Lakini kwa sasa tunahangaika sana, unga unazidi kupanda kwa sababu chakula kinawaba sana huku kwenye mji wetu wa Katanga. Tunaweza kuhitaji kabisa yani msaada kwa sababu huo mto wetu wa Katanga unatuhangaisha sana, chakula mara na mara kinazama. Na kikishazama hivyo watu wanalima mahindi, mihogo, maji akija hivyo basi chakula chote kinakaa kinaharibika. Na hivyo tunahangaika sana. Kwa hiyo kwa wazo yangu mimi kabisa nahitaji hata kukiwa wazamini waje watutengenezee kilalo kitengemane mzuri, hayo maji awe na njia moja, au nateremka moja kwa moja hadi baharini, kwa sababu ikiteremkia hadi baharini tutapata fursa na chakula kitakuwa kingi katika mji wetu huu wa Katanga.
Nakushukuru maoni yako na wewe mama.
Sa nibo otango shingo. Tole mo ondi tena nibo mi obakanwele manga mwene tomboka yatanga. Walomba kalwabe chubi ino njala ya shitosombola manga ichangana na oo mando tushimupatela bilebwa tao ele bilebwa. Mbula bino ta ole. Bino manake batu bale muhunda ete bashile muhunda. Ta ole bilebwa. Bilebwa byakone anabisa benga ele esa ya mwitete ta yomanyiwe. Mbaka lunu suku tona esanga tona emanya munjale beni na ushimunjale beni. Loli to atebo shashe o. Wayo sanga biline mboko maase wabani omi na babeli. Nile mochoko la ino bino bana bamolekelela mpaka ekolo. Bamanye ocho olinu ikenge bino. Bino na yana ikola shishita yoyo chuka. Sasa bibi wa mwana baba na bo chobo a. Ndebe nubasoshi betu balombele mulole bile muna tolonga olomba kalwa njala ele manga sana bile mwene mboka yetu yatanga. Tole na njala manga na bato ba obakana ile mwela shania. Mwene territoire ya Fizi njala ele manga kwanza bino mabula ta ole ataba wilonda boto mabala ta ele bitolo nge byose bya okoma na mabula na machubu. Inde mulole bile muna tolonga batu bashimo watalo wango nasanga batu hospitali ya kela ni omango batu bamanga bole bolwachi na njala omuchunge.
Au kusema jina mama.
Lane china nicho buchi bwa fitina ekyochi mwana wa Tanga, mwana wa Balala.
Na kushukuru sana. Tunakuwa na mwingine kina mama hapa na anaweza tuambia maoni yake.
Mie naitiwa kwa jina ya Zawadi Mfaume, ndio jina yangu. Matatizo tuko nao ni matatizo kidogo tu ya vyakula tu, hakuna vingine. Hivi kigozi cha maharagi 3000 au kigozi cha mchele 2500, watoto wataishi hai? Hakuna. Sisi tulikuwa penda hivi. Apre mbele ya kungua vile vyote venye mtakao sema mtulete kama ni vinini vinini, hapana, mtulete kwa chakula tusaidie kwa hizi siku, kwa gisi watatengeneza hivi mtambala vyabo na vingine. Tunalimia huku yulu, mvula naye na katika. Hakuna mwaye. Utaenda panda na vinaozea kule kule. Hakuna kutoka mbulongo. Hakuna maana na watoto biko mingi sema mwa tuko bademobe hatuna babwana na watoto tunayazi. Cha muhimu mtusaidie. Bila venye mnajisikia mtusaidie basi. Tatukuta hapa hapa msitukosee, si ile siku mlitukosea.
Asante sana maoni yako na wewe.
Nakushukuru mara tena kutufuata pia kututegea sikio kipindi chetu. Ni hapa ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Mama na Jamii, ambapo najua umefaidika mengi, umeyasikia mengi na umejifunza mengi kupitia akina mama ambao tumetumika nao kwa siku ya leo. Vile vile tu ukumbuke mimi ni mtangazaji wako Anuarite Bia Mungu Biselua, na ngambo ya pili tulikuwa naye kaka Abubakar Saidi, na kuaga nikisema kwaherini.